Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kufuata amri ya Sayyid ni wajibu, na lao isingelikuwa ni amri yake kwa kuchunga dhiki al-maqam. Watu wa balagha wana kitu wanachokiita dhiki al-maqam, wakizieleza sababu za hafi, isingefaa tena kuzungumza chochote baada ya mazungumzo mazuri ya Sheikh Talib, ambao hutuba yake imetosha kuwa ni mwongozo, si mwongozo kwa Al-Azhar peke yake, lakini mwongozo kwa vizazi na vizazi baada na baada. Hutuba ya Sheikh Talib ilitosheleza sana. Hutuba ya Sayyid kama kawaida imetutosheleza sana kiasi hizi mbili ukizifanyia mukarana na hutuba ya Sheikh Walid tatu hizi ukizifanyia mukarana unapata kitu kilichokamilika sana. Kwa hiyo kuongeza maneno juu ya hayo ni kwa kufuata amri tu na si vinginevyo. Na mimi niseme neno moja tu, hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ukisoma katika Minhajul Abidin imeandikwa hadithi hiyo ikisema kwamba man talaba al-ilma liyufakhira bihi al-ulamaa au yumariya bihi as-sufahaa au liyusrifa bihi wujuha an-nasi ilayhi adkhalahu an-nar. Akiweka tahadhari katika masala ya kiilmu kwamba yoyote mwenye kuitafuta ilmu ili ashindane fahari za kiilmu na wenye ilmu, aonekane na yeye ana ilmu, au abishane kwa ilmu hiyo na wapumbavu, au ili akondoe kwa ilmu hiyo nyuso za watu zimuelekee kumtazama kwa jicho la heshima. Ilmu hiyo Mtume ameipa sifa ya kumwingiza mtu motoni, akasema adakhalahu nar, hiyo ilmu itamuingiza motoni. Kwa hiyo ndugu zangu tulabu la ilmi wenzangu, katika kusoma tunahitajika sana kuchunga, kujitahidi sana. Ndio maana malezi ya wazee wetu hawa, moja ya jambo ambalo walikuwa wakilisisitiza sana ni adabu. Unajua ile adabu, namna gani ukae mbele ya shekhe ukiwa na ya kwako ya kusema usemeje, ukisimama pia mbele ya shekhe usimame vipi, ukipokea upokee vipi, ukitoa utoe vipi. Taratibu hizi zilikuwa zinauzoesha moyo kumfanya mtu ile ilmu atakapoipata isije ikamfanya kazi yake ni kushindana fakhar na alulama, wala ilmu ile asije akaitumia kwa ajili ya kushindana tu, kubishana bishana tu, kuonekana mtu ana ilmu basi. Ilmu lazima iwe ni chombo kitakachozalisha. Ndio maana anzalul ulamau anzalul ilma manzilata shajara, Ulama wameipa daraja, wameiweka daraja ya mti ilmu, alafu ibada wakaipa daraja ya matunda ya huo mti, na mti usiokuwa na matunda hauna maana yoyote. Ndio hiyo ilmu ambayo haina matunda. Kwa kituo hiki cha ilmu, iwe ni kituo ambacho kimekusanya hutuba za wazee wetu hapa. Tuzichukueni hizi hutuba kwa mazingatio makubwa. Nakumbuka katika hutuba moja ya Sheikh Muhammad bin Ayub, katika zama zake zile alikuwa anasema, si zama hizi sasa itakuwaje? Katika zama zake alikuwa na wagawanya wasikilizaji, asema kuna ambao wanaosikiliza ili wanufaike wakatumia. Kuna wasikilizaji wa namna hiyo, na kuna wanaosikiliza ili apate la kusema, kama sijamnukuu vibaya, apate tu story tu ya kusema. Sisi tuweni katika lile kundi la mwanzo, haya yote yaliyosikika tuyabebe. Na hutuba ya Sharif akizungumzia al-ulamau imezindua jambo, akiwa anazunguruka na ile lamu, akisisitiza ile lamu kwamba kumbe ile lamu imewavua, lamu ya istighraq sifati, ile ni lamu ya istighraq as-sifati, ndio hiyo hiyo lamu al-kamali, lakini ndio hiyo hiyo lamu ya jinsul majazi kama alivyoita Ibn Hisham katika Mughni Labib, ikaita lamu ya jinsul majazi, kwamba amezindua jambo ile hadithi kwamba ilmu haitaondoka intizaa mara moja tu, kwamba imevuliwa mara moja ikaondoka katika hizi akhiri zamani, lakini anasema biqabdhil ulamai, ni kwa kufa wanawazuoni wa sawasawa, wanawazuoni waliokamilika. Na hawa wanawazuoni waliokamilika ndio warathatul anbiya, ndio mawarithi wa mitume. Kwa maana kumbe ulamaa watakuwepo katika akhiru zamani, lakini mtihani sio ulamaa waliokamilika. Na kila tunapotazama ulimwengu na mambo yake, kama vile tuko kwenye siku za kiyama kiyama hivi, maana zile hadithi zote za Mtume ukizichungulia zimekamilika. Nilikuwa mimi kila wakati naangalia ile kauli ya Mtume aliyosema itafika zama mtu anafanya zinaa, yule anayemshauri kwamba aache zinaa, si kwamba anamkataza, wafanya zinaa hivi hadharani hivi, si ungeingia hata ndani kidogo. Naona ndio zama hizi kwamba kumeharibika kiasi gani, sijifiche fiche mpaka ufanye hadharani bwana, kila mtu akuone bwana. Sasa nadhani ni zama hizi tunazoishi nazo kwamba ni zama za kiyama, tuwasubiri hao wakina Masihi Dajali tu na kina Yajuja na Majuja sijui kutoka, lakini zote zimekamilika. Kama hivyo ndivyo basi, ndio sababu hata sisi tuishiriwa kwamba ni watu wa mambo haya. Sisi tupo kabisa. Ni vile sasa kwamba dunia haitokosa hata ambao wanafanana japo kwa mbali. Sisi ni khutabau tu, lakini alalimu hasa alfaqihi ni wazee wetu hawa. Hawa ndio wenye ilmu yao na ndio wasimamizi wa elimu yao. Lakini hii pia ni ishara ya kiyama, hii khutaba kuwa wengi. Fungua mtandao sasa hivi unaweza kupata wasemaji za kila mmoja anasema chake. Mwingine anamwambia sijui kitu gani kimegawanyika mara 3677, hata sijui kahesabu saa ngapi. Yaani kila mmoja ana lake. Ndio ile hadithi kwa sayati ala innakum fi zamani kathirun fihi fuqahauhu qalilun fihi khutabauhu.
Al-amalu fihi khairu min al-ilm. Ihya Ulumuddin. Sayati ala nnasi zamanu kathiru fihi khutabau, asema nyinyi mko kwenye zama kathiru fihi fuqahau, wanawachuoni ni wengi kabisa. Qalilu fihi sualuhu, ombaomba wachache. Kathiru fihi khutabauhu, qalilu fihi khutabauhu, wengi fuqahau wanawazuoni, wachache wasemaji, wachache ombaomba, wengi watoaji. Sasa kwenye zama hizo, zama za Kiyama, qalilu fihi fuqahau, wachache mno wanawazuoni, lakini kathiru fihi khutabauhu, wengi ndani ya zama hiyo hizo nani? Wasemaji, watoaji mawaidha wengi tu. Kathiru fihi sualuhu, ombaomba wengi sana hizo zama za Kiyama hizo, watoaji wachache. Nasema alilmu fihi khairu min alamal, kusoma ni bora, ilmu ni bora kuliko hata kufanya ibada. Watu washughulike sana na ilmu. Basi mimi ni ala sabili imtithali al-amr, ashara ilayya man la mamduhata li fi mukhalafatihi, kama alivyosema mwenye Aliyakutu na Nafisi kwamba ameniishiria yule ambaye sina fursa ya kumkhalifu hata kidogo, lakini lengo langu ni kukusanya khutba zao zote na tuwe na mazingatio nazo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin,
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazee wetu Asayid Ahmad Sheikh Talib Ahmad Abdallah, tukio letu lilobaki sasa hivi ni moja. Yote haya mazuri tuliyoyafanya.